Karibu kwenye matangazo ya Skiza TV leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 10 mwaka wa 2024. Tunakuletea habari muhimu moja kwa moja saa 7 mchana. Mie najulikana kama Dennis Gitonga. Pata habari za hivi punde kutoka kote nchini na ulimwenguni pamoja na maoni ya wataalamu na ripoti za kina. Tupate moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tembelea mtandao wetu wa Facebook Skiza TV, X Skiza TV na Instagram _SkizaTVKE kwa taarifa zaidi. Ni mengi tuliyokuandalia, lakini kabla ya tuanze habari kamili, huu hapa vidokezo.
Jengo mnaona hapa nyuma yangu. Hizi jengo wacha niseme ni permanent na ni strong. So hizo majumba mimi sioni sababu wangebomoa.
Mamia ya watu na wafanyibiashara wapoteza mali yao baada ya ubomoaji kutekelezwa na kaunti ya Nairobi. Hii leo katika Kurunzi ya Biashara tutapata kuelewa biashara ya sharubati ya miwa. Jamii ya Mulembe haikusazwa nyuma katika maonyesho ya tamaduni zao, wiki ya utamaduni iliyofanyika katika taasisi ya wanahabari.
Hii ni runinga ya Skiza, jicho la mwewe.
Naam, karibu tena mtazamaji. Tukiendelea ni kwamba wakazi na wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya wanahabari na mawasiliano nchini wanarai serikali iweze kutengeneza barabara iliyoko mbele ya taasisi hiyo ambayo kwa sasa ipo kwenye hali duni. Taasisi hiyo iliyoanzishwa mwaka wa 1961 imekuwa taasisi bora zaidi ya kufunza wanahabari. Ripota wetu ana maelezo zaidi kuhusu hali ya barabara hiyo.
Ni wiki tatu tu baada ya barabara hii iliyoko mkabala wa shule ya mafunzo ya mawasiliano na wanahabari kutengenezwa, lakini sasa hali sio hali.
Ndio hapa South B wakazi na wanafunzi kutoka taasisi ya mafunzo ya wanahabari na mawasiliano wanashikamana kwa sababu ya hali mbaya ya barabara yao.
Wiki iliyopita, wiki iliyofanya nini? Iliyopita. Gari ilikanyagia hapa mtu akavunjika mkono na mguu. As we are talking, huyo mwanafunzi hawezi attend classes kwa sababu ako hospitalini.
Mashimo yanaleta usumbufu na hatari kwa watumiaji wa barabara. Lakini kwa pamoja wanaomba serikali ichukue hatua ya haraka kuitengeneza ili iweze kutumika kwa urahisi zaidi. Nikiripotia runinga ya Skiza, naitwa Wamboi Wangoi.
Tukisonga mbele ni kwamba mtazamaji, hebu fikiria hili. Eneo ambalo wewe huita boma au sehemu ya kazi, leo ipo, ifikapo kesho inabakia kuwa historia. Kwa wengi hii sio ndoto ya mbali, ila kwa wengi iliyowapita wakaazi wafanyabiashara wengi mtaa wa South B eneo la Fuata Nyayo. Sehemu hizo za biashara zimebakia mahame baada ya ubomoaji kufanyika chini ya masaa mawili chini ya usimamizi mkali wa polisi. Mwanahabari wetu Wilson Mudhuri aliweza kuzuru eneo la tukio na hii hapa taarifa yake kwa kiundani.
Hali ya kuhuzunisha imeshuhudiwa na wakazi wanaoishi karibu na hospitali ya Mater kando ya mto ulioko katika eneo hilo kutokana na mafuriko makubwa yaliyoshuhudiwa nchini hivi majuzi. Nyumba nyingi zilibomolewa kama hatua ya kuzuia hatari zinazoweza kuhusishwa na mto huo kuvunja kingo zake. Uamuzi wa kubomoa nyumba hizi ulifanywa haraka kwa lengo la kulinda maisha ya wakazi kutokana na tishio linalotokana na kuongezeka kwa maji. Hata hivyo, hatua hii muhimu imeziacha familia nyingi zikihangaika kutafuta nyumba mpya, kwani makazi yao ya muda mrefu yameharibiwa. Wakazi waliohadhiriwa wameeleza masaibu hayo kuwa ya kuhuzunisha, huku wakiwa na wakati mchache wa kujitayarisha. Walikabili changamoto ya kuokoa mali zao wakitafuta makao ya haraka.
Kwa majina mimi naitwa Georgia Sokot, mimi ni mkaaji wa Kibra na nafanya huku upande wa South B. Hii kama hizi jengo mnaona hapa nyuma yangu. Hizi jengo wacha niseme ni permanent na ni strong.
So hizo majumba mimi sioni sababu wangebomoa.
Matukio ya hivi majuzi yameangazia hitaji la dharura la kuboresha miundombinu na mifumo ya usimamizi wa mafuriko katika kanda ili kuzuia majanga kama haya katika siku za usoni.
Ombi langu kwa county government, wajaribu kufuatilia watu kibinafsi walioathirika na wasupport, hata kama ndio waizi wa support wafikie zile mali zenye walikuwa nazo, at least wale wenye bado hawawezi, sababu kuna wenye wako na pesa lakini kuna wale wenye waezi, wale wenye waezi kabisa, at least wasapotiwe kidogo na wapatiwe hata kisehemu wanaweza endeleza nao biashara yao.
Kwa sasa jamii inayozunguka hospitali ya Mater inasalia kuwa na umoja katika kukabiliana na shida. Imedhamiria kujenga upya na kuokoa maisha yao. Na swali kuu ni je, mahali hapa patabakia kuwa mahame hata licha ya mafuriko kukamilika? Je, wafanyikazi na wanabiashara walimoishi hapa walihamia wapi? Nikiripotia runinga ya Skiza, jina langu ni Wilson Mudhuri.
Naam, karibu tena. Wanafunzi katika taasisi ya mafunzo na wanahabari ya mawasiliano nchini wanaitaka kamati ya taasisi hii kuweka alama ya kivukio cha punda milia katika barabara iliyoko mkabala wa shule hii.
Wanafunzi katika taasisi ya mafunzo ya wanahabari na mawasiliano ya KIMC wanalalamikia kile wanachodai ni kukosa alama ya pundamilia katika barabara iliyoko mkabala wa shule hii.
Nimesema tunataka nini? Zebra crossing. Tunataka nini? Zebra crossing. Sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha mawasiliano cha Kenya MAS, tunataka nini? Zebra crossing.
Ni katika barabara hii iliyoko mkabala wa taasisi ya mafunzo ya wanahabari na mawasiliano ambapo wanafunzi wanavukia kuelekea madarasani na mabwenini. Wanalalamika wanachosema magari zinapita kwa kasi na hiyo inahatarisha maisha yao sana kwa kuwa hakuna alama ya pundamilia inayowezesha magari kupunguza mwendo. Hivyo wanaiomba shule kuwekewa alama za pundamilia katika barabara hii. Nikiripotia Skiza TV, jina langu ni Mary Wambua.
Naam, taarifa nyingine mtazamaji ni kwamba wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya wanahabari na mawasiliano nchini walalamikia ongezeko la ukosefu usalama, huku wakidai kuwa kuna kikundi cha vijana wasiojulikana ambao wamejitokeza na ambao wanatekeleza wizi wa mabavu katika mitaa iliyoko kando kando ya shule hiyo. Mwanahabari wetu Elsfa Waweru aliweza kukutana na wanafunzi kadhaa wa taasisi hiyo na kutayarisha ripoti yake.
Unapopita katika mtaa huu wa South B, haswa katika barabara hii iliyo karibu na shule ya taasisi ya mawasiliano Kenya Mass, giza tanda ndo inapatikana hapa. Wanafunzi wa shule hii walalamika kuwa ifikapo mida ya saa 3 jioni na saa 11 asubuhi, wanafunzi hawa wanakumbwa na changamoto, kwani vijana wasiojulikana wanatekeleza uhalifu wa wizi wa mabavu na kuwanyang'anya simu zao, pesa na hata wakati mwingine kuwajeruhi.
Na hii barabara imekuwa na insecurities mob sana juu kuna watu wenye wanaibiwa huku simu, kwanza ukipita kwa ile njia, kwa sababu most of the time kuna kuanga dark. So mimi naona kama hii shule wanafaa tu kutuwekea street light. Najua wezi wakiona street lights hawataweza iba.
Wanafunzi hawa ambao wengi wao wana madarasa ya jioni wanasema kuwa inakuwa ngumu kupita barabara hii wanapotoka darasani jioni.
Ni katika barabara hii ambapo wizi wa mabavu unatekelezwa kila kuchao. Hivyo basi, wanafunzi wa taasisi ya mawasiliano wanarai shule iwaekee taa za barabarani ili kuimarisha usalama zaidi. Nikiripotia runinga ya Skiza, jina langu ni Elsva Waweru.
Mto wa Mbagoreti unaopatikana chini ya barabara ya Mombasa jijini Nairobi unazidi kuwa kero miongoni mwa wakazi, kwani fundo la taka kwenye mto huu si jambo la kuridhisha. Mwandishi wetu Robin Midhamo alizuru eneo la tukio na hii hapa taarifa yake kwa kiundani.
Barabara ya Mombasa Road jijini Nairobi. Kijito cha Mbagoreti kinapita hapa, ila fundo la taka katika mto huu si kitu cha kujivunia.
Taka kwenye mto huu linazidi kuwa kero na kuwa mwiba unaochoma, licha ya serikali ya kaunti kuahidi kwamba itajukumika kusafisha mto huu kulingana na madai ya vijana wa mtaa huu. Vijana wa mtaa huu wanarai serikali kuwapa kazi ya kusafisha mto huu, kwani pia itakuwa suluhisho kwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Japo maswali chungu nzima yanazidi kuibuka kuhusiana na usafi wa mto huu, ni lini utasafishwa na nani atasafisha iwapo utasafishwa? Linalosalia donda sugu ni je, mto huu utasafishwa? Taka hili litaondolewa? Je, litaondolewa na nani? Iwapo litaondolewa, hili ni swala la kusubiria. Nikiripotia runinga Skiza, langu jina ni Robin Medhamo.
Naam, mtazamaji, wacha hapa studio tupate kopo la maji. Tukirejea ni habari nyingine na pia za kimataifa na pia ukipenda za biashara.
Hii ni runinga ya Skiza, jicho la mwewe.
Karibu tena mtazamaji, wacha tuzame katika taarifa za biashara. Leo tunaangazia mtindo wa kuvutia katika sekta ya vinywaji, hususan kuongezeka kwa umaarufu wa sharubati ya miwa inayoandaliwa kienyeji huku mtaani.
Katika miezi ya hivi karibuni, sharubati ya miwa inayotengenezwa kienyeji imeonekana kuongezeka kwa umaarufu mkubwa. Kulingana na data za hivi karibuni, matumizi ya kila siku ya sharubati ikiwa ni pamoja na sharubati ya miwa yamekuwa yakiongezeka. Jacinta Kenyinge, mtaalamu mwenye heshima kubwa katika matumizi ya chakula na vinywaji, anaangazia mwelekeo huu unaokua kwa faida zinazohusiana na sharubati ya miwa. Jacinta Kenyinge anasisitiza kuwa juisi ya miwa si kinywaji tu cha kufurahisha, bali pia imejaa virutubishi muhimu.
Kutokana na mtazamo wa kiuchumi, uzalishaji na matumizi ya juisi ya miwa inayotengenezwa kienyeji huunga mkono wakulima na biashara ndogo ndogo za ndani. Utafiti uliofanywa katika maeneo ya mjini unaonyesha kuwa mtu wa kawaida hutumia karibu milimita 250 ya sharubati kwa wiki. Soko la juisi ya miwa la ndani linakuwa kwa kasi, likichochea na faida za afya, msaada wa kiuchumi kwa wakulima wa ndani na mabadiliko ya mapendeleo ya watumiaji. Kwa wataalamu kama Jacinta Kenyinge, wakiangazia faida zake, juisi ya miwa inakaribia kuwa sehemu muhimu katika lishe ya watu wengi.
Na msikilizaji, kwenye maonyesho ya tamaduni katika taasisi ya mafunzo ya mawasiliano na wanahabari KMC, jamii ya Waluhya almaarufu jamii ya Mulembe haikusazwa nyuma kuonyesha jitihada zao kusakata densi ambayo baadaye iliwapelekea kujitawalia nafasi ya nne. Mwanahabari wetu Robin Midhamo alikita kambi katika taasisi hii na hii hapa taarifa yake kwa kiundani.
Valuya Vanje, Valuya Vosi. Vifijo, shangwe na nderemo katika hafla ya maonyesho ya tamaduni katika taasisi ya mafunzo ya wanahabari KMC. Jamii ya Mulembe haikusazwa katika kuonyesha jitihada na juhudi zao katika kusakata densi ya Isikuti. Burudani ya aina yake ambao mashabiki hawakutaka kusazwa katika mchakato mzima. Mwanzo wa ngoma ni lele, ukawa ni mwanzo tu ndio mkoko unaalika maua ya vijana, na maana ya ngoma haikeshi ila na wazee hudumu, ukawa ndio usemi wa siku hii. Wakaanza kwa kuwasilisha shughuli ya siku hiyo. Kilichofuatia kitaishi kuwa ni kisa cha kuhadithia na maana ile historia. Marangi ya mavazi yalipamba jukwaa, mvuto na mnato wa haiba na hadhi yake.
Yote ya 9 10 ni kwamba hakuna lililo na mwanzo lisilo na mwisho. Kilele cha maonyesho haya kilipofikia tamati, jamii ya Mulembe wakajitalia nafasi ya 4 katika mchakato na mpango wa siku hii. Kutoka taasisi ya mafunzo ya wanahabari KIMC, maonyesho ya tamaduni mwaka 2024, langu jina ni Robin Mithamo. Siku zote Mungu anasaidia, siku zote Mungu ni fundi.
Naam, karibu kwenye furusi ya michezo. Wacha tupate kujua taarifa gani zilizotamba katika furusi yetu ya michezo hapa ndani studioni. Na tukianza ni kwamba timu dhamani ya taasisi ya wanahabari na mawasiliano nchini zinajiandaa kwa michezo ya K9 iliyopangwa kufanyika kuanzia tarehe 28 Julai huko Mombasa. Timu za mbele ambazo ni za wavulana wa soka na wale wa nyavu wamefanya urafiki wa ndani ikiwa ni kuona ujuzi wao. Kunradhi, ikiwa ni kunoa ujuzi wao. Hata hivyo, timu ya soka inapata changamoto kubwa katika mazoezi kutokana na kipindi kidogo cha mazoezi. Mwisho wa taarifa zetu za saa 7 mchana. Unazidi kutazama runinga uipendayo ya Skiza inayozidi kutamba kwa kasi nchini Kenya. Shukran za dhati kwa msikilizaji na mzalishaji wa habari hizi Robinson Mithamo, mkuu wa kitengo cha habari Wilson Muthuri, na wote waliofanikisha habari hizi kwa njia moja au nyingine. Kufikia hapo mtazamaji, kwa heri na usalie na Mwenyezi Mungu. Mchana mwema. Mie najulikana kama Dennis Gitonga. Kwa heri kwa sasa.
Hii ni runinga ya Skiza, jicho la mwewe.